Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limemfungia kwa miaka 10 aliyekuwa rais wa shirikisho la soka Tanzania Jamali Malinzi baada ya kumkuta na hatia matumizi mabaya ya fedha na kughushi nyaraka. Mbali na adhabu hiyo, Malinzi pia amepigwa faini ya dola za Kimarekani 503,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.1 za Kitanzania. Uamuzi huu umefanywa na kamati ya maadili ya FIFA baada ya uchunguzi uliobaini kuwa Malinzi alihusika katika matumizi mabaya ya fedha za FIFA, yani FIFA Financial Assistance Programme FAP funds, fedha za CAF, fedha nyingine za TFF pamoja na kughushi nyaraka za maazimio ya kamati ya utendaji ya TFF ya kati ya mwaka 2013 mpaka 2017. Adhabu hiyo inaanza kufanya kazi kuanzia Novemba 8 mwaka 2019 na tayari Malinzi mwenyewe ameshajulishwa. Taarifa hiyo inasema kamati imemkuta na hatia ya kuvunja kanuni ya 24 inayohusu kughushi nyaraka na kanuni ya 28 inayohusu matumizi mabaya ya fedha katika kanuni za maadili ya FIFA toleo la mwaka 2018 na hivyo inamfungia miaka 10 kujihusisha na shughuli zozote za soka kitaifa na kimataifa, imeeleza sehemu ya taarifa hiyo iliyotolewa leo na shirikisho la soka la mpira wa miguu duniani FIFA. Mtazamaji wa Kidani Stars, ikumbukwe rais huyo wa zamani wa shirikisho la soka Tanzania TFF pia ana kesi katika mahakama ya hakimu Kisutu. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.